Madam, unajua hivi sasa kuna wanawake huwa wanawatongoza wanaume?
Najua, lakini ni kitu ambacho mimi nakwambia ni kusaini karatasi yako ya operation. Yaani mwanaume anaweza kaja kwako na haja kupenda.
Eh.
Amekuja tu kukutesti kama unatestika. Akakupenda kadri siku zinavyoenda, au misimamo ambayo wewe ambayo umeiweka iko tofauti na kina Rebeka.
Mm. Mm. Mm.
Imagine kumfuata. Yaani kama anaweza kuigiza kuja kwako, imagine sasa wewe kumfuata.
Mm.
Dekio lina nafuu utakavyotritiwa.
Mm.
Yaani wewe umenifuata mwenyewe. Wewe umeutaka, nitakuonyesha.
Mm.
Kwanza unashangaa mwanaume wa kumwambia kwamba wewe ndo unamtaka. Mtihani wako wa kwanza ni kuombwa hela. Utaombwa hela. Na utaagwa. Good night, utaagwa saa 12 jioni. Kwa sababu kwanza wewe umemthibitisha mwanaume kwamba unampenda sana na huna pa kwenda.
Mm. Mm.
Mtihani wako wa tatu utakuwa unaagwa kwamba atakupigia baadaye, ngoja afunge maji.
Mm.
Kuna maji hapa yanatoka kwenye hili bomba, ngoja nifunge maji afu nakupigia, ndo kalagabao, upigiwi tena.
Mm.
Mtihani wako namba 4 ni utaambiwa hapa nilipo kuna kelele.
Mm.
Yaani ukifikia hatua ya kuambiwa hapa nilipo au anaongea na wewe lakini kuna watu hapo nyuma wanabishana.
Eh.
Yaani sio kama amepokea simu yako akanyanyuka ende akaisikilize pembeni.
Mm.
Anaongea na wewe ikiwa na watu hapo wanabishana. Hiyo ndo level yako ya 4.
Mm.
Level yako ya 5 ni kupotezewa. Ushawahi kukutana na mtu anakupotezea, hujamfanyia kosa, hujaongea naye vibaya, unashangaa tu from nowhere umeamka asubuhi umepotezewa.
Mm. Mm.
Hiyo ndo mishahara ya watu wanaopenda wanaume. Usipende dada mpaka uone mwanga kwamba na wewe umependwa.
Mm.
Na kama huwa huji kwenye vikao, waulize wenzako Jumapili wanaendaga wapi.
Mm. Mm.
Acha, usifue. Toka, sisi wenzako tunaendaga vikao.